Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah tutakumbushana machache katika yale ambayo tumeghafilika nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ametupa amri hii ya sisi leo kukumbushana, kama Allah alivyosema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmu'minin, kumbushaneni, hakika ya ukumbusho unafaa waumini, kwa sababu ma summiya linsani illa bikathrati nisyani, hatukuitwa sisi wanadamu isipokuwa ni kwa sababu ya wingi wenye kusahau. Kwa sababu ya wingi wenye kusahau kwetu, leo inshallah tunataka tukumbushane katika machache ambayo tutaweza kuyapata kwa muda huu mchache insha Allah. Ndugu zangu, leo nitazungumzia mwangaza wa Uislamu katika Qur'ani. Tunaposema mwangaza wa Uislamu katika Qur'ani, hatuna maana kwamba hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili watu waisome tu, waifanyie takrili tu, waisome tu. Lakini sio kwamba Qur'ani imekuja eti watu waje washindanishwe tu kuhifadhi au watu waje waisome tu katika sauti nzuri. La, haikuja tu kwa malengo hayo, bali Qur'ani imeletwa vile vile iwe muongozo kwa waumini, iwe muongozo kwa wacha Mungu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema mwanzo kabisa mwa surati al-Baqara, aliposema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani ili iwe mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lengo la Qur'ani sio kuja kusomwa tu, bali lengo la Qur'ani iwe mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwangaza wa Uislamu leo tutaingia katika Qur'ani, na insha Allah kwa huu muda mchache tutapata kuangalia katika Suratul Juma, sura ya 62 kuanzia aya 9 mpaka aya 11. Tutaangalia mwangaza wa Uislamu wa sasa kupitia aya hizi tatu, tupate kujifunza kitu kupitia aya hizi insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا فضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Sadaqa Allahu alazim. Kwa uchache leo tutaingia katika aya hizi tatu ili tupate kujifunza kitu, kwa sababu wengi katika sisi tumeghafilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri kwa waumini, kwa yule yote aliyesema mimi ni muumini. Allah anakupa amri, anakuambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah. Inaponadiwa swala siku ya Ijumaa, basi fas'au ila dhikrillah, kimbilia haraka kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana adhana inapoadhiniwa, sisi wajibu wetu lazima tuache kila kitu ambacho tunachokuwa tukifanya kwa muda ule, ili tukamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukamuitike Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huko Allah anatuambia hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Kwa hiyo Allah anatuita mara mbili mbili, tuende tukamuitike yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana tuache kila kitu tulichokuwa tunakifanya. Allah akatumia neno wadharul bai'a, acheni biashara. Ina maana sio biashara tu ya kuuza na kununua, bali hata wewe mwenye shughuli yako hapo dukani, mwenye shughuli yako katika kazi zako, ofisini kwako, una shughuli unayoifanya, Allah anakuambia wadharul bai'a, acha biashara yako, acha shughuli yako, shughuli yako yote acha nayo, mkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri na wala sio ombi. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hili ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa ametupa hii amri Kutuambia sisi waumini kwamba inaponadiwa swala siku ya Ijumaa tuache kila kitu chetu. Leo watu wameingia katika pumbao, watu leo wameingia katika michezo, wanafika mahala swala wanaidharau, adhana inaadhiniwa, watu tunaidharau adhana. Mtu anaendelea na shughuli yake kana kwamba ile adhana haisikii, wakati Allah anamwambia hayya ala swala, hayya ala alfala, njoo uswali, njoo kwenye ufaulu. Ufaulu ndugu zangu inapatikana katika swala. Hiyo riziki ambayo wewe unaitafuta wakati huo, wakati adhana inaadhiniwa, Allah ndo anayekupa hiyo riziki. Kwa nini unaacha kumuitika yule anayekupa riziki, unaendelea kuitafuta hiyo riziki? Kwa sababu ya nini? Hiyo ni dalili ya kibri, na kibri ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo inatakiwa sisi Waislamu, inapoadhiniwa adhana wa swala, basi inatakiwa tukimbilie mbio katika kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni amri, sio ombi. Kwa hiyo tuache kila kitu tulichokuwa tunakifanya, tukamkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamwitike Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana wewe ikiwa adhana inaadhiniwa na wewe unaendelea shughuli zako, basi wewe katika hapo hakuna baraka inayopatikana isipokuwa ni laana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah aliyekupa riziki anakuita katika swala, wewe unakataa. Ni sawasawa na mtu ambaye alijengewa nyumba nzuri, alafu akachukuliwa akaambiwa bwana ishi katika nyumba, kila kitu itakuwa bure, lakini mwisho wa siku anampinga yule mwenye nyumba. Mwenye nyumba akimwambia usifanye hiki, yeye ndo anafanya. Mwenye nyumba akimwambia fanya hiki, yeye hafanyi. Ina maana ni sawa sawa na huyu mtu. Chukulia picha, ikiwa wewe ndio mwenye nyumba, umemwacha mtu katika nyumba yako, alafu ukamwambia ukimaliza asubuhi ukiamka ufanye usafi katika nyumba, ukiamka asubuhi ukiona majani majani, ng'oa ya majani, lakini wewe unaenda katika ile nyumba unakuta nyumba chafu, unaenda katika ile nyumba unakuta nyumba bado imejaa majani, nyumba haipo katika mazingira mazuri. Hebu jiulize katika nafsi yako, wewe utajichukuliaje? Wewe utajisikiaje katika nafsi yako? Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa zaidi ya hivyo unavyojifikiria wewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anayetupa riziki. Wewe unapoendelea shughuli zako, Allah kashakukadiria wewe riziki yako ni kiasi gani. Ina maana hata kama utafunga biashara yako kwa muda ule ukaenda kule, basi riziki yako kama ipo inapatikana tu, wala haina tatizo lolote, ipo pale pale, wala haipingiki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa amri, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a, inaponadiwa swala siku ya Ijumaa, basi kimbilieni mbio katika utajo wa Allah na acheni biashara, acheni shughuli zenu zote. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hili ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Lakini Allah anatuambia katika aya ya pili ambayo sasa na aya 11 katika sura 62 suratul Jumaa, Allah anatuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, inapomalizika swala basi tawanyikeni katika ardhi, katafuteni riziki za Mwenyezi Mungu. Sasa hapa Allah katoa fursa, nendeni sasa katafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nini? Tayari mshatekeleza ule wajibu wa swala, mliacha mambo yenu katika kazi zenu, mliacha shughuli zenu, mkamwitika Allah. Baada ya kumalizika swala, Allah anakuambieni sasa, Allah anatuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Allah akatoa amri nyingine hapa, uko mnapoenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha kathira, mumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Huko mnapoenda kufanya biashara zenu, huko mnapoenda kufanya kazi zenu, wadhkurullaha kathira, mumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ina maana ya kwamba unapokuwa katika shughuli yako, unapokuwa katika biashara zako, basi ile biashara yako wakati unaendelea kuifanya, basi Allah anakuambia wadhkurullaha kathira, mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na maana ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi sio lazima tu subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la ilaha, sio hayo tu peke yake. Hayo yanatakiwa, lakini sio hayo tu peke yake, bali kingine kinachotakiwa wakati unaifanya shughuli yako ifanye, lakini ukumbuke ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayekulipa katika hayo matendo unayofanya. Kwa hiyo unapofanya biashara yako usifanye ghushi, ukabadilisha mchele mbaya na mchele mzuri ukachanganya pamoja ukawauzia watu. Allah anakuambia fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, lakini wadhkurullaha kathira, mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ina maana ya kwamba unapoifanya shughuli yako kumbuka Allah anakuona. Unapoifanya ile kazi yako ifanye kwa uweledi, kwambia kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona katika ile shughuli yako unayoifanya. Kwa hiyo wadhkurullaha kathira, mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wala usipuuze ukasema hii nafanya hakuna anayeniona hapa, na hii basement hakuna anayeniona hapa, nafanya ghushi hii hakuna anayeniona hapa, napima kitambaa hapa hakuna anayeniona. Wadhkurullaha kathira, we mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuona. Hili baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa pigo moja kubwa sana, pigo ambalo Allah anamalizia katika aya ya mwisho katika Suratul Jumaa aya ya 11. Allah anatuambia katika aya hii, ambayo aya hii inakuja kufunga kabisa, aya hii inakuja kuwa ni pigo kubwa kwetu sisi. Allah anatuambia wa idha raau tijaratan, pindi walipoona biashara, au lahum fadlu ilaiha, au mapumbao wakakimbilia huko, watarakuka qaima, akakuacha wewe mtume umesimama. Wa idha raau tijaratan au lahum fadlu ilaiha watarakuka qaima, walipoona biashara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amesimama katika mimbar anatoa khutba, tunaileta katika mwangaza wa Uislamu katika zama hizi hili jambo. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama katika mimbar anatoa khutba, watu wachache walianza kukimbia baada ya nje kusikia kigoma cha biashara kinapita. Watu wakaanza kukimbilia biashara, wengine wakakimbilia kile kigoma. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha raau tijaratan au lahum fadlu ilaiha watarakuka qaima, walipoona pumbao la biashara wakakimbilia huko na akakuacha wewe hali ya kuwa umesimama. Tunakuja katika Waislamu sisi wa sasa. Leo sisi Waislamu tunaidharau khutba. Tunaidharau kwa namna gani? Wakati tunatolewa khutba watu wanachezea simu. Ni jambo ambayo baya kabisa, kiasi ambacho mtu ukimuuliza baada ya pale, hebu tuambie ile khutba leo imezungumzia nini, hajui, maskini ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakati khutba inaendelea yeye anachezea simu. Lakini katika khutba inaendelea, inaweza khatibu anakuangalia, yule muumini anamwangalia khatibu wakati khutba inaendelea, kana kwamba ile ipo makini katika kuangalia, kumbe akili yake ipo mbali. Wengi katika sisi khutba tunaisikia lakini hatuisikilizi. Kuna maneno mawili tofauti hayo, kuna kusikia na kusikiliza. Unaposema kusikia, ina maana unaweza ukakaa sehemu ukasikia honi, lakini usizingatie. Unaweza ukasikia kuna mtu nimemsikia akasema, lakini usimzingatie. Ina maana moyo na ubongo haufanyi kazi kwa wakati ule. Lakini kusikiliza ina maana ya kwamba unapokuwa unasikiliza, moyo unafanya kazi, unapokea, akili, ubongo unazingatia kwa maana ya kile kinachozungumzwa. Na ndio maana ukitoka katika mimbari, ukitoka katika swala ya Ijumaa, basi ile swala ya Ijumaa hutuba inakubadilisha. Kwa maana gani? Ile hutuba ilipozungumzwa, kama imezungumzwa masuala ya tariku swala, basi inakubadilisha kama ulikuwa katika miongoni mwao. Kama ilikuwa ikizungumzia masuala ya uzinifu, basi itakubadilisha, itakuwa tofauti na miongoni mwao. Kama chochote kinachozungumzia mule katika hutuba, basi utakisikiliza kwa umakini na utaenda kukifanyia kazi, hautakuwa unaisikia. Lakini leo wengi katika sisi hutuba tunaisikia, hatuisikilizi, na ndio maana hatubadilishwi na hutuba. Unakuta Ijumaa nyingi zinatupita, lakini hatubadilishwi na zile hutuba zote zinazozungumzwa. Mahatibu mashallah wanajitahidi kuzungumza, lakini sisi tunapofika katika msikiti, wakati khatibu anaposimama katika mimbari, anapoanza tu alhamdulillah, sisi tunaanza kusinzia. Wengi wetu katika sisi misikitini tunasinzia wakati khatibu anatoa khutba, sisi tunasinzia, hatuzingatii ile khutba, tunasinzia. Yani wakati ule sasa tunaanza kumwaga usingizi mpaka kuamka kwetu sisi inakuja pale baada nani muadhini kuadhini, kukimu swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan, ndio sisi watu tunakurupuka tunaanza kuswali. Wengi katika sisi tunaswali pasina kuwa na udhu katika swala ya Ijumaa, lakini hatujui maskini ya Mungu, mtu umelala mkao mbaya, pengine umetengukwa na udhu, akili haipo, umeshatengukwa na udhu, muadhini anakimu swala, tunaona kurupuka unaswali Allahu akbar. Ukitoka hapo baada ya salamu alaikum salamu alaikum, uje unachukua viatu vyako unaondoka. Hutaki kufanya istighfari, hutaki kufanya tasbih, hutaki kufanya chochote, wewe huyo unaondoka zako. Kwa staili hii ndugu zangu, hatuwezi kubadilika. Hutuba haiwezi kutubadilisha kwa sababu sisi mioyo yetu ishakuwa migumu. Tunapofika msikitini tu, na wengine ndio ugonjwa wao, akiingia tu msikitini yeye ni moja kwa moja kusinzia. Na hii ni mbaya sana ndugu zangu, iliwahi kutokea miongoni mwa masiku aliyowahi kutokea huko nyuma. Khatibu amesimama katika mimbar anatoa khutba. Sasa wakati anatoa khutba, ile khutba wakati inaendelea, walikuwa wakitumia makaratasi makhatibu wengi, mpaka sasa hivi naona baadhi wao wanatumia makaratasi. Mtu akitaka kutoa khutba anatumia karatasi. Sasa ikatokezea siku moja khatibu wakati anaendelea kutoa khutba, asilimia kubwa wengi wa msikitini walikuwa wameshasinzia, walikuwa wameshapiga usingizi tayari, wengi, wachache sana ambao hawajasinzia. Sasa wakati khutba inaendelea, bahati mbaya upepo wa feni ukapiga kwenye karatasi moja, kapeperuka, kaanguka zake kule chini. Ipoanguka kule chini, sasa khatibu anaanza kujiuliza, hapa nitaipataje ile karatasi? Na khutba inaendelea, ndio ipo kwenye karatasi, mimi nitazungumza nini? Na khutba yote ipo mule.
Na hapa tunapofundishwa makhatibu tuhifadhi khutba, tusiweke khutba kwenye makaratasi. Elimu inakuwepo katika moyo, sio katika makaratasi tu. Chukua katika makaratasi, weka katika nafsi, ili hata ukizungumza uzungumze kitu kilichotoka katika nafsi yako, sio kitu kilichotoka kwenye makaratasi tu. Kwa hiyo khutba ibada ya kupeperuka karatasi kule. Sasa muadhini khatibu anafanyaje kuipata ile karatasi? Wanatumiaga magongo yale kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kusimamia katika mimbar. Basi akachukua ile gongo alisimamisha, akamgusa kidogo muadhini, papa. Muadhini kuguswa tu, muadhini akakurupuka, akajua tayari hutuba ishaisha, sasa muda wa swala, akaanza kunyanyuka, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Muadhini khatibu anamwambia, bado sijamaliza khutba, naomba uniokote karatasi yangu ile nimalizie khutba. Umsiba ndugu zangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mzito. Watu wameshalala msikitini mpaka muadhini mwenyewe kalala. Sasa huu ni mtihani. Wengi katika sisi ndugu zangu wa staili hii hutuba haitaweza kutubadilisha. Kwa hiyo wengi katika sisi tunaacha kusikiliza hutuba, tunafuata pumbao. Na pumbao la leo utakuta TikTok, pumbao la leo utakuta mambo ya Instagram, watu tunaangalia mapicha machafu, tunachezea magemu, yaani tunafanya mambo ya kipuzipuzi tu. Lakini pia ndani ya swala watu wanazungumza, mtu achukua simu yake na chati hapo hapo ndani ya swala, wakati khatibu anatoa hutuba wote tuna chati, hawazingatii ile hutuba. Ndio maana nasema wengi katika sisi hutuba tunaisikia, lakini hatuisikilizi kwa kuizingatia kwamba nini khatibu kasema, nini nataka tufanye na nifanye nini kwa mujibu wa hutuba ilivyokuja. Kwa hiyo wengi katika sisi hutuba haitubadilishi kwa sababu haituisikilizi hutuba, bali tunaisikia tu hutuba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tubadilike katika maisha haya, tusifate mkumbo tu, tusifate tu maisha ya kidunia. Haya maisha yapo, maisha yapo, na Allah hajatukataza kutafuta maisha ya dunia. Allah katuambia wazi kabisa, wala tansa nasibaka minad dunia, wala msisahau mafungu yenu katika dunia. Lakini tumweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele, tusitafute dunia kwa ajili ya dunia tu, bali tuitafute dunia kwa ajili ya akhira. Tusifanye kazi tu pasina kuswali, lazima tuswali na tuizingatie sana adhana. Adhana inapoadhiniwa basi tuizingatie sana, kwa sababu maisha haya bila ya baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si lolote, si chochote. Hata ukiwa na mali kiasi gani, hata ukiwa na watoto kiasi gani, hata ukiwa na wake kiasi gani, kama hakuna baraka katika hilo, basi wala si lolote, si chochote. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi tutafute fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu katika sisi tutafute baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapatikana vipi hizo? Allah anapotuambia hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoeni mswali, njoeni kwenye kufaulu. Sisi tuache kazi zetu tukakimbilie kwenye kuswali ili tupate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni saha yangu fupi kwa siku ya leo. Tusidharau siku ya Ijumaa, tuiheshimu sana siku ya Ijumaa, tuheshimu sana adhana inapoadhiniwa kwa muda wowote, tusipuuze hata kidogo. Hicho unachokitafuta wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayekusababisha, ndio anayekupata, anakupa wewe. Hicho ambacho wewe unakitafuta leo, Allah ndo Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Sasa ikiwa una imani kwamba Allah hanipi hii bali ni kwa ujanja wangu, basi endelea kutafuta. Lakini hicho unachokitafuta ni unatafuta, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayekupa riziki. Hiyo riziki ambayo unaitafuta, unahangaikia huku na kule, unatafuta mashariki magharibi, mpaka useme uongo, mpaka ufanye ghushi katika biashara, mpaka ufanye utapeli ndio upate hiyo. Allah ndio anayekusababishia upate. Sasa vipi wewe Allah nakuita hayya ala swala, hayya ala alfalah, njoeni kwenye kuswali, njoeni kwenye kufaulu. Leo wewe unaikimbia swala, swala huitaki. Yaani unasema bora kazi yangu kuliko swala. Ni sawa na yule ambaye muadhini anamwadhinia alfajiri, hayya anamwambia as-salatu khairu minan naum, yeye anamwambia an-naum khairu minas sala. Leo tunaambiwa sisi swala jamani bora kuliko kazi, sisi tunamwambia muadhini hapana bwana, kazi bora kuliko swala. Tena sisi tunasema kwa vitendo, hatusemi tu bali tunasema kwa vitendo. Kwa hiyo Allah mwisho Subhanahu wa Ta'ala atumalizia kwamba Allahu khairur raziqin, Mwenyezi Mungu ndiye mbora kutoa riziki. Kwa hiyo hacheni mambo ya kupuuza, mambo ya kupuuza ibada, hacheni mambo ya kupuuza adhana. Tusizingatie sana adhana, tuisikilize sana adhana. Tunaposikia adhana tukimbilie haraka sana katika kuswali, alafu tukitoka hapo tuje kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha kathira, tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa ila huna yakfi, kwa haya machache yanatosha. Wa ila huna yakfi, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.